Ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's a beautiful day, beautiful moment. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa nchini Kenya kuweza kuandaa project yake mpya ambayo ametuambia kwamba atatubless tarehe 31 na itakuwa ndio tunamaliza huu mwezi wa kwanza. Itakuwa ni siku ya mwisho kuweza kumaliza huu mwezi wa kwanza. As I told you kwamba Harmonize alitubless kwa kutuambia kwamba ataachia ngoma yake ambayo ni collaboration ya ki-international, yani hapo kampa shavu Bob Shmurda, lakini pia kuna BN kutokea Sauti Sol nchini Kenya. Sasa kikubwa ambacho kimenileta hapa niweze kuzungumza na yeye mtazamaji wa Top Level ama mwanafamilia wa Top Level, lakini pia ni Mtanzania, kwamba Harmonize mara baada ya kuweza kumaliza project yake nchini Kenya aliweza kuja Tanzania kwa sababu kwamba kulikuwa na tukio la mpenzi wake hapa, namzungumzia Posh Queen pale Element alikuwa na host. Sasa Harmonize mara baada ya kuweza kumaliza michakato yake huko Kenya ya kuandaa video akaja moja kwa moja nchini Tanzania na akaenda katika event ya mpenzi wake Posh Queen. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea katika ile event usiku wa jana kwamba tumeona kwamba Harmonize alikuwa anacheza na Posh Queen, lakini kikubwa ambacho Harmonize alichokiandika katika ile video kwa juu pale alisema kwamba anafurahi kuona mpenzi wake Posh Queen anafurahi kutumia simu ya Harmonize, kwa sababu tunajua kwamba wavulana sisi tuna vitu vingi sana katika simu zetu, tumekuwa tukificha sana. Sasa yeye Harmonize akwambia kwamba anafurahi sana kuona Posh Queen anatumia simu yake. Kwa hizi ni moment ambazo zimekuwa zikiendelea kila siku baina ya Posh Queen pamoja na Harmonize, lakini pia ukiachana na siku ya jana katika ile show yake ya Posh Queen pale mjini Element pale Masaki, kulikuwa kuna video kadhaa ambazo pia Harmonize alikuwa ameziachia katika ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kwamba Harmonize yupo na pikipiki lile la matairi manne and then Posh Queen kwa nyuma yake, afu watu kibao shazi. Kwa hiyo ni moment ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya hawa watu wawili ambao ni wapenzi, na tumeambiwa kwamba Harmonize ametuambia kwamba huenda akafunga ndoa na Posh Queen kabla ya siku yake ya kuzaliwa. So ni mwendelezo wa matukio baina ya hawa watu wawili, na kuna mwingine akwambia kwamba kitu ambacho kinachoendelea baina ya Posh Queen pamoja na Harmonize ni kama vile ilivyokuwa kwa Zailisa pamoja na Haji Manara, kwa sababu walianza katika mahusiano wakiwa pale warehouse katika show ya usiku wa Divoice, wakati ambao anatambulishwa pale WCB Wasafi. Kwa hiyo zile movement za mahusiano zilipoanzia pale baina ya Zailisa pamoja na Haji Manara. Lakini imekuwa ni mwendelezo kama nilivyokuambia kuhusiana na hawa watu wawili, lakini pia hapo katikati kulikuwa kuna maneno kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana wanawake ambao wana makalio, na kulikuwa kuna ushindani baina ya wanawake wawili, nikizungumzia hapa Posh Queen pamoja na Malaika. Kuna mtu akaja akacomment kusema kwamba Harmonize akimwona Malaika lazima atapita naye, lakini tutambua kwamba Malaika ni mke wa zamani wa Ricardo Momo aliyekuwa meneja wake. Ricardo Momo alikuwa meneja wa Harmonize wakati ambapo Harmonize yupo Wasafi, lakini pia tunafahamu kwamba Ricardo Momo ni kaka wa Diamond Platnumz. So Malaika alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, akazaa naye, lakini mwisho wa siku wakaja wakaachana. Kwa hiyo juzi kati katika Instagram kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya Malaika pamoja na Posh Queen, na kuna watu wanasema kwamba Harmonize akimwona Malaika basi atapita naye, kwa sababu yeye Harmonize anatuambia kwamba ugonjwa wake yeye haswa ni upande wa wanawake ambao wamekuwa na mashape makubwa zaidi. Tukiangalia kwa Kajala naye alikuwa na shape kubwa, tukiangalia huyu Posh Queen, lakini tukiangalia kwa Nicole alikuwa anahusishwa kutoka na Harmonize Nicole, lakini pia ukija kwa Karen Simba the same. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye yeye mwenyewe anakuambia kwamba ugonjwa wake sana ni wanawake ambao wamekuwa na mashepu makubwa. That's why watu wakaanza kumshinanisha Nicole, no, ni Posh Queen pamoja na Malaika. Bwana, kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa pia ni pale ambapo Harmonize alipotangaza kwamba anataka kufunga ndoa na Posh Queen. Lakini ukija katika baadhi ya interview ambazo Posh Queen amekuwa akifanya, anakuambia kwamba yeye katika mahusiano anachozingatia ni pesa. Kwa hiyo yeye anachozingatia ni pesa. Kwa hiyo kuwa na Harmonize, watu wameweza kujiuliza kwamba je, ni kweli pale kuna mapenzi ya dhati ama kama anavyosema kwamba yeye kafata pesa? Lakini vipi kuhusiana na Harmonize kutangaza kwamba anataka kufunga ndoa na Posh Queen? Je, hicho kitu ama hiyo kitu ameweza kuiangalia? Kwa sababu Posh Queen kadri ya Posh Queen kuna baadhi ya interview almost kama tatu hivi ashai kufanya, anakuambia kwamba yeye anachoangalia ni pesa tu, mapenzi ni pesa. Kwa hiyo sasa na Harmonize anakuambia kwamba kitu ambacho yeye anachokiamini sana, anachokiona kinachompa furaha moyo wake, basi yeye kwa hali na mali lazima atahakikisha na kipata. Kwa hiyo we don't know kama hiki kitu ambacho wameweza kuzungumza kwa pamoja, kwa sababu Posh Queen anakuambia kwamba yeye anaangalia pesa, lakini Harmonize anakuambiaje kitu ambacho kinaweza kumpa furaha moyo wake, haijalishi kiasi gani, lakini yeye ataweza kutafuta mbinu yoyote kuweza kukipata. So wameweza kupatana, lakini pia tunaambiwa kwamba walikuwa wanadeti tokea mwaka 2017. Sasa imagine tokea mwaka 2017 mpaka sasa hivi almost kama miaka 7 hivi, ya miaka 7, kwa sababu 2017 till hapo 2024, kwa kama kuna miaka 7 hivi wapo katika mahusiano. Lakini kumbuka kwa hapo nyuma kulikuwa na mahusiano Harmonize na Kajala, lakini pia Posh Queen naye alikuwa na mahusiano na DJ7, kwa sababu sasa hivi DJ7 ameonekana kwamba ni mtu ambaye ana mawazo, lakini wamekuwa wakipishana kauli katika baadhi ya mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram. Lakini pia kuna kitu ambacho Posh Queen aliweza kukizungumzia ambacho watu waliweza kujiuliza ni kweli ama Posh Queen ameweza kuongea for leisure ama kuweza kuburudisha watu ama amejibu kwa sababu yupo sasa hivi upande wa Harmonize. Anakuambia kwamba yeye DJ7 ni mdogo wake. Yani imagine kwamba DJ7 ni mdogo wake. Sasa ni mwendelezo wa matukio baina ya hawa watu watatu hapa, DJ7 pale Harmonize, lakini pia Posh Queen yeye ashai kuweka katika Insta story yake kwamba yeye anachoamini kwamba 7 ni friends tu, kwamba yeye hawa wote ni marafiki na wamekuwa wakikutana sana katika kazi. Lakini pia Harmonize anachokwambia kwamba sasa hivi inabidi watu wapunguze drama, mheshimu mpenzi wake. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Niko na kupenyezea taarifa kuhusiana na Tembo Harmonize Jeshi Bakhresa mara baada ya kuweza kutoka nchini Kenya katika project zake akatrip Tanzania katika kuweza kumsupport mpenzi wake Posh Queen, kwa sababu alikuwa na event yake pale Element Masaki, kwa alikuwa na hosti, kuna baadhi ya tukio lilikuwa linafanyika pale, so Harmonize akatrip pale Masaki Element kuweza kumsupport mpenzi wake, na tumeona video ilikuwa ikitrend sana wakiwa pamoja wanacheza wanadansi. Lakini pia kikubwa ambacho aliacha watu mshangao ni the way ambavyo alivyoandika ile caption kwamba anafurahi kuona mpenzi wake Posh Queen anaipenda simu yake ama anafurahia the way ambavyo Posh Queen anavyoitumia, kwa sababu alikuwa na rekodi kupitia simu ya Harmonize. As I told you, mimi naitwa African Voice. Cha msingi nenda pale mjini YouTube, search Top Level and then subscribe, achia comment, like, lakini pia share. Ukifanya hivyo basi tayari ushakuwa mwana wa familia wa Top Level kuweza kupata update kali kali mara baada ya kubonyeza button nyekundu, lakini kisha alama kengele, kwa sababu utakuwa unapata notification ya taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakupandishia katika channel yetu ya YouTube. Bwana, bye bye.